Mwisho katika kwa msikilizaji anayetufuatilia ni kwamba tuwemo kwenye utandawazi, tutumie utandawazi kwa manufaa ya, tuache ulimbukeni wa utandawazi. Tumie utandawazi kumhubiri Kristo. Tumie utandawazi kwa kuponya wagonjwa. Tumie utandawazi kwa kuwashibisha watu chakula. Tumia utandawazi kwa kuwavisha watu nguo nzuri. Tumia utandawazi kwa kujionyesha wewe mwenyewe kuwa ni hubiri tosha kwa watu wengine. Sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika, utatia nini ili ikolee ifae kwa ajili ya chakula? Jibu ni la, itatupwa barabarani. Kwa hiyo wale ambao wanaochambua tuna watu wanaochambua wafundishaji wa kuhusu mavazi na mitandao, mtu anakuwa anamchambua. Hiyo ni chumvi iliyoharibika, haiwezi kutiwa kitu. Acheni watu waseme na usiogope kuzungumza. Kwa hiyo niupende kuwashauri watu walio kwenye mtandao, jamii inayotuzunguka na wanaotusikiliza, kwamba Mungu awabariki. Tuungame dhambi zetu za uvaaji vibaya, tuungame dhambi zetu za kutumia vibaya mitandao ya kijamii, tuungame dhambi zetu za, unaweza ukaungama uzinzi ukaacha usiwe, yani unaweza usiwe mzinzi, unaweza usiwe mwizi, hizo zote umezipita, lakini mitandao, utandawazi, je, unaenda nao vizuri? Sawa, wewe ufanye, wewe ni mkarimu, wewe sio mchoyo, wewe sio mzinzi, mavazi yani wewe unafanya, wewe ufanye uzinzi, lakini mavazi unayovaa yanamfanya mwingine anazini kwa kuona mavazi uliyovaa. Tayari na wewe umeshiriki. Yesu alisema kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nasema hivi, kila amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini mwili mzima. Kwa hiyo kitendo cha kutokuzini na mwanamke kwa asili, kwa asilia, kule kuwaza tayari, kwa sababu unapowaza unawaza namna utakavyomfungua mwili wake, utakavyoingia kwenye mwili wake, utakachokifanya kwenye mwili wake, kila kitu kinatoka kwenye akili, kwenye ubongo. Kwa hiyo tayari hata kama usipokutana naye, lakini tayari umeshazini naye. Kwani wale ambao wanafanya nani, wanahitaji ile ya wanaojichua. Si anajichua akimwaza mwanamke. Anamwaza mwanamke, binti fulani amemuona. Sasa hawezi kwenda kumpelekea ujumbe, pengine amemuona kwenye basi. Sasa amesahau kuchukua, anaenda anafanya ile nani kwa kuwaza mwanamke, anapiga masturbation. Ni sawa na hivyo, alishawaza kichwani, anatenda sasa kwa vitendo vingine, ingawa mwingilie mwanamke live. Kwa hiyo kutokuzini na mwanamke hakukujalishi, kuwaza tu tayari umeshazini. Kwa hiyo unaweza ukawa umevaa mavazi ya namna, wewe sio mchoyo, wewe ni mkarimu, ndio watu wanakufurahia. Yaani kila tendo jamii yote, se huyu, yani mtu akikugusa tu jamii, hapana hapana, lakini mavazi yako kitu kidogo tu. Wahenga walisema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ulimi huu kiungo kidogo kinaweza kikaangamiza dunia nzima. Kwa hiyo kitu kidogo, mavazi yanaweza kufanya mtu mwingine akafanya mabaya kwa kuona wewe. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hata mavazi yetu pia ni injili tosha.